Unastahili Bwana, wewe Mungu haubadiliki. Ye Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule, Mungu ni yule yule jana hata wa leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Amini neno lake alilo sema nawe, hata hakawie, ni kweli atatimiza. Japo sisi twabadilika, yeye ni yule yule. Hey! Jana hata leo, yeye ni yule yule. Mungu, Mungu wetu, Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Oh, Mungu, Mungu, Mungu ni yule yule. Ni kweli, jana hata leo, milele habadiliki. Yesu, mungoje, yeye ni yule yule. Hey. Mungu wetu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yesu wetu akisema atatimiza. Asante Mungu wetu, mfalme wa amani, Yesu Kristo, kwa nguvu zako na uwezo wako umetutenda mema Bwana. Ahadi zako Bwana, ahadi zako ni za milele, ahadi zako zinatimia Bwana kwa wakati ulioweka. Sisi tunakaa katika kukungoja, na wewe tumejua ya kwamba ukiahidi unatimiza. Maana neno lako kama jinsi lilivyotuambia kwamba ulimwahidi babu yetu Ibrahimu, ukatimiza Bwana kile ulichosema naye. Nasi watoto wako kizazi cha Ibrahimu Bwana, tunakuamini kwa jambo lolote, na tumeona yale ulitenda Bwana, na tuna uhakika na bila mashaka Bwana moyoni mwetu kwamba utatimiza. Ni asante Yesu Kristo, ni asante Mungu Baba, ni asante Mungu Mwana kwa uwezo wako. Bariki kila mmoja aliye hapa katika ibada ya leo. Mtu ambaye ako hapa analia, Bwana umsaidie, na ulinena naye, na tunajua ya kwamba utatimiza. Wacha umsaidie Bwana, mpe moyo wa kuvumilia na kukungoja. Asante Yesu Kristo, asante Baba, ninakushukuru. Ndio hii Wellsong na watu Bwana umenipa ili Bwana tukaende nchi Tukawimbe wimbo mpya. Wacha ukatubariki siku ya leo. Shuka katika ibada hii na ututetee. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumekuomba hata kuamini. Amen. Naomba ukasalimie mtu ambaye mko pamoja, mwambie karibu kwenye ibada ya leo. Na ufurahie kama jinsi tunajua kama umefika katika Wellsong, tunafurahia pamoja, maana ukweli unatuweka huru. Ukweli, truth in love. Ukishajua ya kwamba we ni mnena ukweli na wewe una upendo, maana upendo bila ukweli hakuna, na ukweli hauwezi kukua kama hakuna upendo. Na ukiwa mnena ukweli na mwenye upendo utapata nini? Peace, amani. Na amani itakupa furaha. Kwa hivyo tunapokuwa hapa katika ibada ya leo tunafurahia kwa sababu sisi ni members, sisi ni ambassador wa Mungu. Naomba ukafurahie na usikie umekaribishwa katika ibada ya leo. So bila shaka, bila kukaa, leo nilikuwa nataka turudie ile masomo tulisoma ama ile ufunuo ambao tulipata Wednesday, last Wednesday. Wale walikuwa hapa, tukaweze kurudia, maana ndio watu wajue, ndio watu waelewe neno la Bwana linafaa lirudiwe ama ufunuo urudiwe, uambiwe. Maana mtu akiambiwa mara moja hasikii kama wakimwambia mara ya pili, mara ya tatu, hivyo hivyo tu ndio mtu akaweze kuelewa kile Mungu anasema. Wacha tuende katika kitabu cha Jeremiah. Tutaenda katika kitabu cha Jeremiah 7. Sisi hatutasoma leo hatutasoma zile mistari zote. Wednesday, last Wednesday tulisoma Jeremiah 7 mstari wa kwanza kushuka kufika mstari wa 7, lakini kwa yule ambaye ako nyumbani ama kwa sisi wote tukifika nyumbani tunasoma hiyo chapter yote ndio tujue kile Mungu ananena katika mwaka huu. Maana hiyo ni ujumbe ambao alinipa miaka ziliyopita, nikautambazia wale ambaye Mungu alikuwa amenituma makuhani na viongozi wa kanisa na watu ambao wana hudumu katika nyumba la Bwana. Ndio maana unafaa pia wewe usome Jeremiah 7 kuteremuka, iko na mistari 34. Unasoma yote ndio. So lakini sisi kwa leo wacha tuanzie 7 na twende 5. Jeremiah 7:5. Neno la Bwana linasema hivi: maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki katika ya mtu na jirani yake. Turudie tena, maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake. Mstari wa 6, kama hamonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo Na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe. Mstari wa 7, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Sasa tukianzia Jeremiah 7 mstari wa 5. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake. Najua watu wengi siku hizi, hapa ni Jeremiah alikuwa ananena na Waisraeli, maana Mungu alimwambia simama mlangoni ukaweze kuwaambia watu wangu. Maana watu wakitengeneza njia zao na wahukumu hukumu ya ukweli kwa mtu na jirani yake. Maana hapo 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 kanisani, najua kanisani, mimi nimekaa katika huduma kanisani, watu wawili wanagombana ama watu wawili hawaelewani, na wanaenda mbele ya bishop ama wanaenda mbele ya kiongozi yoyote tu hapo kanisani, kwa sababu huyu ni mtoto wa bishop, ama kwa sababu huyu ni mtoto wa reverend ama wa mchungaji, amemkosea huyu mwingine. Sasa na mchungaji ama yule amekujiwa ili aweze kuhukumu, kuwatengenezea, yani kusikia. Maana neno la Bwana linatuambia kwamba, ndio nisome hii verse vizuri uelewe kile Mungu anataka. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, mkihukumu hukumu ya haki bila kuangalia yule, huyu ni mtoto wa mchungaji, nikisema hivi nitafukuzwa kanisani, nikimwambia yeye ndiye ana makosa sitapendwa kwa mchungaji. Umesahau ya kwamba umewekwa hapo ndio uhukumie watu ama uweke hukumu ya ukweli. Maana hii mambo tunaionanga kwa watu wasiookoka, lakini watu wameokoka wamekuwa watu wanahukumu ama wanaweka hukumu isiyo na haki kati ya mtu na jirani yake. Ongea ukweli, maana katika Wellsong tunasema ukweli hauwezi kukua kama hakuna upendo, na upendo hauwezi kukua kama hakuna ukweli. Kitu kinafanya tuone ya kwamba we una upendo ama umejaa Yesu Kristo, umejaa Mungu, ni kwa sababu una hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake. Wacha kusema nikifanya hivi wale watu sitapendwa hapa kanisani. Huyu ako na gari hata nibeba tena, huyu ako na gari hata Hukumu iliyo na haki, iliyo haki ndio tunahitaji kanisani. Mimi nimehudumu sana kanisani, mambo yote hayo nimeyapitia, kwamba mtu anataka aogope wale hawa waonee, Hawa wabebe vyombo, hawa wasibebe. Kwa nini mambo kama haya yanatokea? Ni kwa sababu watu wamesahau neno la Mungu. Ndio maana unaona mashida imelemea watu. Kwa sababu gani? Ndio maana unaona mtu hasongi katika kanisa lake, hasongi. Kwa sababu katika kanisa hajafunza watu kuhukumu hukumu ya ukweli kati ya mtu na jirani yake. Ndugu mpendwa unayenisikiza, Mungu akamwambia Jeremiah kama jinsi ameniambia niwaambie watu nisimame katika mlango ya watu waliookoka, kizazi cha Ibrahimu, kizazi kilio na imani. Tunamwamini Mungu, tunamwamini Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ndiye upendo, na upendo bila ukweli, ndugu yangu, hakuna upendo. Wacha tuendelee kidogo chini tusikie kile Mungu alinena. Kama hamuonei mgeni wala yatima, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe. Unajua, kama vile tulivyosoma ama tulivyofunzwa last Wednesday, ibada ya Wednesday, unafaa katika maisha yako ujue mgeni kwako. Maana watoto wa kizazi cha Ibrahimu wakati kilikuwa wageni katika nchi ya Egypt, Mungu akiwatoa aliwaambia ya kwamba mumekuwa nchi mkawa wageni huko, nanyi mahali mutafika nchi ya Kanani, mujue mgeni, maana nanyi mumekuwa wageni. Wapendwa, mahali ulipo ama wewe unanisikiliza, katika maisha yako ama katika boma yako, jua mgeni. Mgeni kuna yule amekutembelea na kuna yule alitoka nchi nyingine akakuja Kenya. Sasa tumeona watu wa nchi tofauti wako makanisani, lakini wanaonewa ama hawapewi. Maana Biblia inasema fungu la 10 lipewe Walawi, na mtu ni wa nchi nyingine amekuja kufanya kazi ya Mungu hapo kanisani, lakini fungu la 10 watu umekula tu, umekula, umekula. Nitatengeneza nini ni hiyo ujumbe niko nayo ya kuelezea watu ambao wanala fungu la 10 na sio lao, na wengine wanakula sadaka sio lao, ndio watu wajue unajisi unatokea wapi. Wanajipea unajisi bure kwa sababu ya kutojua neno la Mungu. Wewe ni mchungaji, umekula fungu la 10, hata ushughuliki na Walawi, na fungu la 10 Mungu hakukupea. Mungu alimwambia, alinena na Moses ya kwamba fungu la 10 lipewe Malawi wa kanisani, Walawi wa kanisani, wafanyakazi. Mtu anayenitazama labda hujui Walawi ama Mlawi ni nani, ni yule mtu yoyote anafanya kazi kanisani. Fungu la 10 ni yake.
Maana katika kitabu cha Numbers hapo 18 utapata Mungu akimwambia Moses, lakini mgeni ambaye amekaa hapa Kenya, ametoka nchi nyingine, amekuja kutafuta hapa Kenya, anakuwa Mlawi katika kanisa na haumuonei huruma, haumupei fungu la kumi. Maana fungu la kumi sio lako. Mungu alisema fungu la kumi nimelipa Walawi. Na kwa nini mabishopu na makuhani na watu wameongoza kanisani fungu la kumi mnakula na watu wanaenda kuteseka na njaa pale? Hiyo ni swali. Kwa nini? Kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane. Yatima, mjane, tulijifunza vizuri last Wednesday katika ibada ya Wednesday. Mjane, yatima ni watu Mungu akinena na nabii kila wakati anamwambia mambo watu wafuate. Ananena na nabii na nabii anakuja kunena nasi ndio watu wafuate. Sasa unabii ukitolewa na watu wakose kusikia na kutenda, hapo ndipo inji inapata shida, ndipo watu wa Mungu wanapata shida. Maana Mungu alinena na Moses akamwambia kuhani na Malawi wakiwa hawaelewani itakuwa mbaya sana, itakuwa shida sana kwa Muisraeli. Nawaambia shida inayotokezea hapa Kenya, shida ya matatizo ambayo Kenya inayo ni kwa sababu ya Mlawi na kuhani hawaelewani. Kuhani ananyanyasa, anakula kisio chake, Mlawi ana njaa. Hapo kanisani yatima hata hatushughuliki na mayatima siku hizi, hatushughuliki na mjane siku hizi. Kama vile hauwezi ukapata kanisa wamesema ndio hao watoto wa yatima tunawasomesha bure, free. Hauwezi ukapata kanisa wamejenga shule wanasema tunataka tusomeshe watu ambaye ni watoto wa wajane ama wa mjane, mtoto wa mjane free, anasoma free kwa sababu mjane hana chochote, yatima hana chochote. Unajua, usiposema injili ikisimama, Mungu ataangamiza dunia. Ndio maana kila wakati Mungu hutengeneza watu wa kumtumikia. Wacha tusome mstari wa 7. Mstari wa 7. Bado tuko Yeremia 7 mstari wa 7. Ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Ndipo Mungu atakukalisha, ndipo Mungu atakuweka mahali ulipo. Mahali ulipo usipofanya yale Mungu anakuambia, kuonea mgeni huruma, kuangalia yatima, kutenda mema mjane ambaye alifiwa na mzee wake. Mambo mangapi? Tatu. Mgeni, yatima, mjane. Hao ni watu katika maisha yako unafaa uangalie.
Na hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake. Watu wa Mungu tuwe na upendo. Watu wa Mungu tuwe na ukweli. Maana ukweli utatupeleka free, utatupa uhuru, utatufanya kuwa huru. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kujidanganya hapo chini eti nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana. Huko juu ndipo Jeremiah Mungu akamwambia anene na watu wa Israeli waache uongo, kujidanganya ati nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana, na kumbi ukora, kunyanyasa watu, kutojua mgeni, kutotambua yatima, kutotambua mjane imejaa. Maana nyumba ya Bwana siku hizi kanisa imekuwa ya fedha, imekuwa ya kutafuta pesa. Tofauti ya watu wameokoka na wale wasiookoka hakuna kabisa. Watu wamekuwa same same, mioyo zimeingia kwa kutafuta pesa, hela tu. Ndio maana unapata asi imeingia watu, ubaya. Maana wacha niwaambie, Mungu Yesu Kristo alituambia hatuwezi tukawatumikia watu wawili ama wafalme wawili. Hauwezi ukatumikia ufalme moja na huyu, ama utumikie mabwana wawili, haiwezekani. Chagua mmoja, maana Mungu anajua unahitaji pesa. Mungu anajua unahitaji gari, chochote. Mungu alikutengeneza, anajua mwili kile unachohitaji. Ndipo Yesu akasema, tafuteni ufalme wa Bwana, mengine mtaongezewa. Mtu mmoja kanisani anasimama na ni mchungaji, anasema hey, tudownload sijui magari, tudownload nini nini, udownload. Udownload gari sijui ati tuombe, tukiomba tudownload nini. Unajua ukienda mbele za Mungu, wacha kwenda mbele za Mungu ukimwambia eti unahitaji mambo ya dunia, maana anajua unahitaji. Kila Mungu anataka kwako ni ujue kile kinakulemea, maana hiyo gari hauwezi ukaitunza na hauonei mgeni huruma, hauonei mjane, ni gari tu la haipendezi kwa watu wengine. Watu yani hakuna mtu anataka utunze kitu kwa sababu unaangamiza watu. Tubu dhambi zako. Ukienda mbele za Mungu mwambie Mungu nisaidie, maana kuna kile nahitaji lakini unaona kwamba sikifikii. Umewahi ona mzazi akipea mtoto wake shamba na mtoto hajakomaa? Umewahi ona mzazi akipea mtoto gari na nini na hajui kuiendesha? Wewe mwenyewe, wewe mzazi, unaweza ukampea mtoto wako kitu hawezi, hajajua kukitunza. Maana unajua mtoto wako ndiyo anahitaji kuendesha gari, ndiyo anahitaji mambo fulani. Maana wewe ni mzazi, unaona hata mbele maisha yake hata kumliko. Na Yesu akasema kama mnajua kupea watu watoto wenu vilizo vizuri, vitu nzuri, Baba yenu, na nyinyi ni watu wabaya, na nyinyi ni watu sio wazuri, lakini mnajaribu kupa watoto wenu kile kizuri wanachohitaji. Baba aliye mwema hataweza hatawapea kile mnachohitaji. Maana hakuna mwema hapa duniani, kama hakuna aliyo mwema hapa duniani isipokuwa Mungu mwenyewe tu pekee. Sasa wacha tukimbie kidogo katika kitabu cha First Samuel ama Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza Ndio tujue ya kwamba Mungu ananena nini kuhusu watu ambao ni viongozi wamewekwa kanisani, ama Mungu anaenda kuwafanyia nini? Ha? Samuel wa kwanza 15. Samuel wa kwanza 15, tutaanzia 20. Tutaanzia 20. Tusome tu mistari mbili ndio mimi nikikwambia Samuel wa kwanza 15, enda usome yote ndio ujue kile, maana mimi sikuji kuhubiri tu, sikuji kuongea. Mimi nimekwambia I'm prophet, ama mimi ni nabii. Nimesikia sauti huko mbinguni, nimesikia sauti ya Baba amesema tangazia watu hivi. Nimesikia sauti kwa Bwana ikisema ambia watu hivi, maana watu wana shida lakini hawajui itatatuliwa aje, na ni wao wenyewe wamejiweka kwa shida. Maana mimi niko hapa nibariki watu, lakini wamekataa baraka zangu, hawataki baraka zangu. Maana ili ukitaka baraka za Mungu unaenda na neno lake, sawa sawa na neno lake. Lakini ukitaka usibarikiwe, uishi kwa maombi tu, uishi kwa kusema umeokoka tu, uishi kwa kusema wewe ni pastor ama wewe ni kuhani. Maana Mungu Samuel akamwambia, ndio hii tunaenda kusoma, akamwambia Sauli kutii ama kutii neno la Bwana ni bora kuliko dhabihu na sadaka za kuteketezwa. Kutii, kusikia, kutii neno, kutii sauti ya Bwana. Usije ukajidanganya ati uko sawa sawa, utaendelea, uko poa. Sauli aliongoza miaka 40, lakini zile alikubalika mbele na za Mungu ni mbili tu pekee. Mungu akamchagua kijana anayetii, kijana mdogo hivi. Ndivyo Mungu anasema amechagua vijana wadogo wamtumikie, maana wale amechagua kama Sauli, wale wamemwagiwa mafuta hawatii sauti ya Bwana. Samuel wa kwanza 20 inasemaje? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Huyo ni Sauli, anadanganya Mungu, anadanganya nabii wa Bwana. Ndio maana saa zingine mimi nimetumika kuambia watu kile Mungu anasema katika maisha yao, lakini wananidanganya. Mimi ndio Samuel wa leo, nanena na watu, mnadanganya tu. Yaani unaambia mtu fungu la 10 usile tena, maana watu wamelalamika mbele za Bwana. Usile tena, wape Malawi, ndio na Malawi maana hawana urithi, wapate kitu kanisani. Eti mimi nawapeanga kabisa, mimi nawapea, unadanganya Mungu kweli. Anakwambia anawapea kabisa. Na mimi Mungu ashanionyesha, na Mungu haweza kaongea uongo. Unadanganya nabii kama Sauli jinsi alivyodanganya mbele za Samueli. Mimi nimeua Waamaleki, Usidanganye Mungu, na usidanganye nabii wa Bwana. Akikwambia Mungu amesema hivi, angalia kama hicho Kitu anachokuambia kiko kwa Biblia. Kama usomi Biblia, basi ndio maana utapotea ukikutana na nabii muongo pale. Maana Mungu amesema hivi kupitia neno lake, nabii anakuja anakuambia. Maana Samuel amekuja akisema Mungu anasema hivi. Alimwambia uende uangamize, uangamize na uangamize, uue kila kitu umalize. Lakini huyu kwa sababu ya tamaa na watu walio nao wakamwambia situbebe hizi nini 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 nini. Ukisoma hiyo chapter yote utaelewa. Yule mtu hasikii sauti ya nabii, kile kinamfuata. Nimeishi kuambia miaka ya mwaka wa 2021 nilisema watu mtubu, watu muachane na dhambi, watu muombe siku mbili, maana malaika anatuma, Mungu anatuma malaika wa kuweka harama ili atume baadaye malaika wa kuangamiza. 2021 nilisema hivyo na nikatambaza ujumbe. Kuna wale walisema huyu nini anatuambia nini? Sasa hii watu wanaangamizwa bure kwa kutosikia sauti ya Mungu. Na kuna kuja Mungu ameniambia hiyo umeona ni matone za mvua, matone za mvua kutanyesha. Maana Mungu sio mwanadamu. Maana Mungu hufuata neno lake. Na kuambia kama haufanyi kile Mungu anasema unaangamizwa. Mungu hana upendeleo hata kidogo. Sikia nabii wa Mungu. Wacha kuonea mtu ati huyu hana gari, hana kitu, ananiambia nini? Ananiambia nini? Mungu hatumiki hivyo. Mungu hana upendeleo hata kidogo. Uwe na magari, uwe na nini, hautawahi fika mahali hauwezi kumsikia Mungu. Labda uende uwe mtu wa dunia basi, uwe mtu na watu wa dunia wanaangamizwa kwa kutojua. Lakini sisi je, watoto wa Mungu, sisi ambaye Mungu ametuweka katika kizazi cha Ibrahimu, kwa nini hatumsikii na hatumtii? Sauli alipodanganya Samuel, Sauli alipodanganya Samuel akamwambia, Samuel akamwambia, Biblia inasema tusome Samuel 15:22 ama 22. Naye Samuel akasema, je, Bwana huzipenda sadaka? Kidogo tu tulikuwa 20, tuende chini 21. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Na Samuel akamjibu hivi, 15 mstari wa 22. Naye Samuel akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kweni kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinywago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, Yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Hebu sikiliza, umetolewa mahali ulipo kwa sababu ya kutosikia sauti. Sauti ya Bwana usipoisikia utatolewa. Maana Sauli ametolewa katika kiti cha ufalme kwa sababu ya kutosikia sauti ya Bwana kupitia nabii Samueli. Watu wa Mungu, msiposikia sauti ya Bwana, Mungu ameweka sauti yake katika kinywa changu, na mimi nakuomba uje pamoja nami, uje usikie sauti ya Bwana. Maana yoyote atafika katika chachi hii ya Wellsong atakaa kusikia sauti. Najua tumepitia mambo mengi. Mimi nakwambia ukweli, wakati huu Mungu amewachagua watu, maana kuna wale ametoa katika viti vya uongozi wa kanisa. Nimeonyeshwa ya kwamba kuna retirement iko imekuja, imewekwa kwa sababu kuna watu wana retire na sio wazee na sio yoyote ambaye hasikii sauti ya Mungu. Huyu ni wakati Mungu anaenda kuwatoa katika viti ambavyo aliwaweka, wakakataa kusikia sauti yake. Ndio maana nakuomba mshirika, mahali ulipo umekosa amani, mahali ulipo umekosa umevunjwa moyo, wewe ni mtu ambaye ni yatima, wewe ni mtu hujafanyiwa kile Mungu alisema watu wakufanyie. Maana mimi nimekaa katika mateso, mimi niko kama wewe, nimeteseka katika huduma, nikateswa sana, lakini Mungu akawa nami, akaniambia ipo siku nitakutumia na uwe baraka kwa watu. Wakati ni huu na kukaribisha. Mungu anaweza yote. Mungu sio mwanadamu aongee uongo, atakusaidia. Wacha tuombe pamoja na tuendelee kusoma Biblia na kutii neno lake na kusikia nabii ambao Mungu ameweka ili akuje kusaidia watu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa siku ya leo, kwa ibada ya Sunday umekuwa nasi. Nena na watu wako kimoyomoyo, uingie katika mioyo zao, uwasikilize, wakusikilize katika jina lako Yesu Kristo. Najua hakuna mahali hauwezi, mahali popote pawe chini aje, unainua mtu kutoka mavumbini na unamketisha katika kiti pamoja na kiti cha wafalme. Wewe ni Mungu, hauongei uongo, na wewe ni Mungu unatimiza. Tumetii sauti yako Bwana, tuokoe katika mauti na utuwezeshe kuishi Bwana katika maisha ya utakatifu. Ni asante kwa wale Bwana utabadilisha na wale utabariki katika kanisa hili. Tumekuinua, tumesema wewe hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe tunakuinua Baba, kwa sababu isipokuwa wewe tungekufa kabisa. Isipokuwa wewe Yesu Kristo, maisha yetu ingekuwa mbaya, mahali pachafu sana, lakini ukatutoa huko ili tuwe watoto wako. Ni asante Yesu, bariki kila mmoja ako hapa na ufungue macho yake katika jina lako Yesu Kristo. Tumekuomba hata kushukuru na kuamini. Amen. Ibada zetu ziko Wednesday, kila Wednesday saa 12 hadi saa 1, na tuko na practice kila Friday ya Wellsong practice, na tuko na ibada ya Sunday kuanzia saa 3 hadi saa 6:30. Asante sana na ubarikiwe. Salima mtu uko pamoja naye, umwambie Yesu anakupenda. Kumbuka chachi hii ni chachi ambayo ina furaha. Kila wakati tunajaa furaha kwa sababu tuna upendo na tuna ukweli ndani yetu. Tunajaa furaha kwa sababu tukiwa na amani, amani inatupa furaha. Shangilia Yesu na ufurahie Ya kwamba Mungu amekukumbuka na amekuja kutenda mema na mazuri katika maisha yako. Amen.